Chama cha Mapinduzi kimeitaka Wizara ya Nishati na Madini kuwapokonya ardhi wawekezaji wakubwa wa maeneo yaliyohodhiwa kwa muda mrefu bila kutumika na badala yake wanatakiwa kugawa maeneo hayo kwa wachimbaji wadogo wadogo kwa lengo la kupunguza migogoro ya ardhi hapa nchini na mianya ya rushwa. Mwandishi wetu Cosmas Makongo anaripoti kutokea Geita.
Hayo yamebainishwa na katibu mwenezi siasa, itikadi na sera wa Chama cha Mapinduzi Bwana Nape Nnauye wakati akiwahutubia wananchi wa Katoro na baadaye mjini Geita katika mikutano ya hadhara. Amesema
Wale waliomiliki ardhi kubwa na hawaifanyii kazi wanajifanya wachimbaji wakubwa. Sasa umefika wakati sheria inaruhusu. Serikali, chukueni ardhi, wagawieni wachimbaji wadogo wadogo ili waendeleze maisha yao badala ya kubaki masikini. Kama mwekezaji anatufikisha mahali tunakosa imani naye, basi bora afungashe virago. Tumeishi na madini yetu kwa muda mrefu. Kama tumeshindwa kuhudumiwa, basi bora tufungashe virago, tutayachimba tukipata uwezo.
Kwa hali isiyokuwa ya kawaida, baadhi ya wananchi waliofurika katika viwanja vya Kalangalala mjini Geita katika mkutano ulioandaliwa na katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Geita Bwana Saidi Kalidushi, wananchi hao wamejikuta wakitoa shukrani ya fedha kwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa Bwana Livingstone Lusinde baada ya kuwataja hadharani watendaji wanaokwamisha maendeleo ya jamii.
Hapa Geita tunalo tatizo, watu wanawatuhumu viongozi wetu wa serikali kuwa wanakwenda hovyo. Hebu mkuu wa wilaya hii toke, mwambie mheshimiwa waziri mkuu awatoe mara moja hapa. Na hili wala sijali kama chama watanichukulia adhabu, potelea mbali. Nataka niwaambie Geita wanamtaka Msukuma awe mwenyekiti wa halmashauri.
Nikiripoti kutoka wilayani Geita mkoani Mwanza, Cosmas Makongo wa ITV.
Serikali imeitaka mifuko ya hifadhi ya jamii kuingiza katika mipango yake maamuzi ya kuelimisha na kuhudumia wagonjwa wa saratani na kisukari kama inavyofanywa kwa ukimwi, kutokana na magonjwa hayo katika siku za karibuni kuongezeka kwa kasi na hivyo kuathiri maisha na nguvu kazi ya wananchi wengi. Mwandishi wetu Novatus Makunga anaripoti kutokea Arusha.
Ama kwa upande mwingine, Waziri Mkulo amesema kwamba serikali imeanza mkakati wa kuhakikisha idadi kubwa ya watu wanaohudumiwa na mifuko ya jamii, ambapo amefafanua kukamilika kwa vitambulisho vya taifa kutawezesha wote walioko katika sekta isiyo rasmi ambao ni mara tano zaidi ya walioko katika sekta rasmi kufikiwa kwa urahisi.
Ni National Identity Card wakati wowote, mfumo mzima wote, mchakato mzima utakuwa umekamilika. Zile zikianza kutolewa itakuwa ni rahisi sana kuwapata hawa watu wanaojiita informal sector. Nasisitiza kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii kuendelea na tafiti zitakazowezesha muendelee na tafiti zilizowezesha kufikisha huduma hifadhi ya jamii kwenye sekta isiyo rasmi.
Naye mkurugenzi mkuu wa PPF Bwana William Erio akitoa ufafanuzi kuhusiana na mpango maalum wa magonjwa ya saratani ya kisukari amesema tayari changamoto hiyo imeanza kufanywa kazi kwa kuanza katika mkutano ujao.
Tuzungumze kuhusu kisukari na kansa. Mwenyezi Mungu akijalia, katika mkutano wa kwanza itakuwa ni kweli. Ni changamoto ambayo ni kweli hali inakuwa ngumu zaidi. Bahati mbaya sana watu wakiumwa kisukari inakuwa sio issue, watu wanazungumza zaidi ukimwi. Kwa hiyo tumechukua hiyo kama changamoto na tutaitekeleza.
Aidha, katika mkutano huo mfuko huo umezindua mkataba wa huduma bora kwa mteja, ambapo mratibu wa mkataba huo Bwana Mbaruku Magawa amesema umelenga katika kuhakikisha wanachama wanapata huduma kwa muda mwafaka.
Tunawaahidi mafao yatakayokuwa yanalipwa ni mafao ambayo yanakwenda kwa usahihi, lakini vile vile kama nilivyosema mwanzo, zile monthly pension na survivors benefits, yale mafao ya wategemezi yanalipwa katika muda unaotakiwa tarehe 25 kila mwezi.
Katika mkutano huo, Waziri Mkuu pia ametoa tuzo maalum kwa waajiri ambao wanawasilisha makato yao ya watumishi kwa wakati mwafaka, ambapo nafasi ya kwanza imechukuliwa na mamlaka ya mapato nchini TRA. Ni Novatus Makunga, ITV Arusha.